A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu alayka ya maulaya ya rasul Allah wa ala alika al-madhlumin. Sallallahu alayka ya maulaya ya aba Abdillah wa ya qatila Karbala wa ya maqtu'a ar-ra'si min al-qafa wa ya masluba al-amamati war-rida. Tibtum wallahi wa tabat al-ardu allati fiha dufintum. Ya laitana kunna ma'akum wa nasiru ala hudakum fanafuza fawzan adhima. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Samahati Doktor, assada alulama, wazee wangu, ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko katika majlisi ya nne na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki siku zilizopita tukaweza kukamilisha majlis zilizotangulia. Unwani ya majlisi yetu ya leo ni ahdafu alharbil naima, malengo ya vita laini. Jana tulisoma sifa maizi ya vita hivi, na leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake tunatarajia kufahamu malengo ya vita hivi. Na kabla sijaingia katika kuyazungumzia malengo haya, nina utangulizi mfupi ambao nataka kugusia baadhi ya mambo. Kitu cha kwanza, wanasema ugonjwa, hatua ya kwanza ya kuutibu ni kukubali kwamba uko na ugonjwa. Kama mtu hajakubali ni mgonjwa, patakuwa na shida sana kumfanyia matibabu yoyote. Pili ni kuuelewa ugonjwa alionao ni ugonjwa gani. Na moja katika kuuelewa ugonjwa wa kijamii zaidi, mimi sizungumzi ugonjwa wa kimwili, ni kufahamu athari za ule ugonjwa na malengo yake. Adui ni kama ugonjwa, na anapokuja kwetu na kitu chochote anachokuja nacho, ana malengo ataka kuyafikia. Na tunapoelewa malengo yake ni gani, itakuwa ni rahisi katika mapambano yetu kumpinga ama kuzuia asifikie malengo yake. Na hapa ndipo msingi mmoja ambao twataka tuchambue mapambano yanayoendelea leo ulimwenguni. Sisi nakusudia Waislamu, katika historia yetu, hata kama kulifanyika baadhi ya makosa, ni makosa ya watu, lakini tukisoma historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuanza vita. Vita vyote alivyopigana ni kujikinga, sio kuhujumu.
Kuanzia Badri, Uhud, Khandaq, naendelea mpaka mwisho, si Khaibar nini. Ukisoma utazipata zote ziko katika msururu wa kujilinda na uvamizi, sio kuvamia. Na unapokuwa katika position ya kujilinda, malengo yako ya vita yanakuwa tofauti na yule ambayo uko kwenye nafasi ya kufanya nini? Ya kuhujumu. Anayeanza vita ndiyo anayeweka malengo, sababu yeye ndiye aliyeanza. Anayejikinga na vita hana malengo zaidi ya kuhakikisha malengo ya mhujumu hayakupatikana. Huwezi umuulize wewe malengo yako ni gani. Mathalan, wewe umekaa nyumbani kwako amani na familia yako, maishi vizuri, wameingia wahuni wamekuvamia. Wao walioingia pale nyumbani ndio wamekuja na nini? Na malengo. Wataka kuiba, wataka kupora, wataka kukosea heshima pengine watu walioko ndani ya ile nyumba. Jukumu la wewe ulioko ndani ya nyumba si uulizwe malengo yako ni yapi. Wewe jukumu lako ni kuhakikisha malengo ya wale waliokuhujumu hayakupatikana. Na mfano bora ni haya yaliyoendelea wiki zilizopita katika lile lile suala ambalo watu wajiuliza ni nani ameshinda. Ili tupate jibu ni tuulize ni nani aliyeanza vita, na aliyeanza vita alikuwa na malengo gani, na vita viliposimama malengo yake yalikuwa. Tukipata kwamba yalikuwa malengo yake, yalihakikika malengo yake, tunasema ameshinda kwenye vita. Ama ikiwa jibu malengo yake yote aliyoyatangaza hayakupatikana au yamepatikana kwa 1% katika 100 ama 5% katika 100, tunasema ameshindwa katika vita vile. Na hii ndio tunaita mifumo ya kufikiri, na nitakuja mbele kuwaonesha kwamba soft war, vita laini, katika sehemu ambazo zimetupoteza sana ni kutupa mifumo ambayo sio ya sawa katika kutathmini mambo. Kwa hivyo hawa waliopanga hivi vita laini si sisi, ni wao waliopanga uvamizi. Sasa ni muhimu tuyajue malengo yao ni gani, lakini tukiyajua malengo yao tusisahau kwamba sisi tuko kwenye nafasi ya kujikinga, sio kwenye nafasi ya kuhujumu, na ni jukumu letu kubatilisha malengo yale yasipatikane. Hiyo ni nukta ambayo nimependa kuiashiria katika mwanzo wa utangulizi hivi. Nukta ya pili, kabla sijaingia pia kueleza malengo, vita vyote ni vita sawa, tukiziita vita vya kijeshi, vita baridi, vita vya kisaikolojia, uvamizi wa kifikra, uvamizi wa kistaarabu, uvamizi wa kitamaduni, vita laini, endelea misamiati utakayo kuitumia, lakini maadamu umeweka neno vita ama umeweka neno uvamizi, hujatoka kwenye mzunguko wa nini? Wa vita, ambao malengo yake yanafanana yote, yanakhtalifiana peke yake katika nyasila na mbinu zinazotumika, lakini malengo ni yale yale. Anayekuja na bomu kukupiga, anayekuja na fikra kukupiga, anayekuja na mbinu za kisaikolojia kukupiga, anayekuja na mbinu za kistaarabu na za kitamaduni kukupiga, wote wanataka kitu kimoja. Sio huyu ataka hili, huyu mwingine ataka kitu kingine, huyu ataka kitu kingine. No, wote wataka kitu kimoja. Na ufupi, Ni kukufanya wewe uwe na kitu kinachoitwa istislam, usarenda, ili aendelee kukutawali na kupora resources ulionazo. Bas, hii ndio vita ulimwenguni, malengo yake. Sasa ikiwa utaambiwa sijui ameleta demokrasia, sijui walivamia Syria kwa sababu hakuna demokrasia, walivamia Libya kwa sababu hakuna demokrasia, sijui wamevamia wapi kwa sababu zile zote ni katika kutupoteza sisi, ni kuficha ile batili yao, lakini kinacholengwa ni kumfanya mwanadamu anayepigwa aweze kusarenda mbele yao na awakabidhi funguo za utajiri wa ulimwengu na resources za ulimwengu. Hili ndio lengo la kimsingi. Na pambizoni mwa lengo hili kunapatikana malengo mengine madogo madogo, lakini yanatumikia lengo hili. Kama mmoja wanasema katika malengo ya vita, katika baadhi ya mifano wanasema ni naklu sirai min ad-dakhili ila al-kharij. Wakati taifa likiwa liko na migongano na kuna ugomvi mkubwa, mipasuko, njia moja wanayoitumia katika kuwaregesha watu ni kuvitoa vita ndani ya nchi kupeleka katika maeneo mengine, kama anavyofanya Netanyahu leo. Hali ya Israeli iko mbaya sana ndani, lakini kawaida ya binadamu wote, wakati taifa lenu likiweko kwenye vita, wakati mkivamiwa, huwa mwazima ikhtilafu zenu. Sasa yeye moja ajua siku yoyote kukipatikana ceasefire kikamilifu mpaka Gaza na nini, mlipuko utaanza ndani na maporomoko yataanza ndani, na hili ndio halitaki. Kwa hivyo suluhisho ni nini? Ni kuibakisha nchi saa zote iko kwenye tension ya mapambano na adui wa nje, ili kusiweze kupatikana mipasuko ile. Lakini haya ni mambo ya pambizoni. Kwa hivyo ninachotaka katika utangulizi huu tukijenge ni kwamba kinacholengwa ni kandi, ni hazina. Sisi Kiswahili cha kwetu tunasema kandi, ni hazina ya utajiri. Kama sasa utasema ni petroli, ni gesi, ni madini, ndio inaotakikana. Lakini juu ya hazina hii na juu ya kandi hii pana watu ambao tukitoweza kuwafanya wasarenda, hatutoweza kuifikia hazina ile. Vita vaja hapo. Al-Imam As-Sayyid Al-Khamenei hafidhahu Allahu Ta'ala, katika baadhi ya maneno yake, kabla sijaingia kwenye malengo, azungumza maneno haya, nataka muyazingatie. Asema alharbu naima, vita laini, hiya ghazwun thaqafi, ni uvamizi wa kitamaduni. Kisha anarudi anasahihisha nena, bal hiya ighara wa ibadatun thaqafia. Sisi leo tunazungumza masala ya genocide, sio mauaji ya halaiki ambao ni criminal kubwa katika ulimwengu leo. Yeye asema la, haya ni mauaji ya kitamaduni, ni mauaji makubwa ya nini? Ya kitamaduni. Unaua tamaduni za watu kwa jumla. Aendelea asema vita laini hiya harbul iradati wal azaim, ni mapambano na ni vita vya kimaamuzi. Irada ni nani atabaki na maamuzi kwa muda mrefu. Nitakupa mfano vita vya kimaamuzi ama mapambano ya kimaamuzi.
Anaposhikwa mateka na maadui na wakahakikisha mateka huyu ana siri muhimu tunazitaka kwake, lakini ni mkaidi, ni mvumilivu, si rahisi. Tumempiga piga, tumemweka na njaa, bado hajakubali kutupatia information ambayo uko nayo. Sasa pale panaanza safari ndefu ya harbul iradat, kumuingiza katika rumu ya giza kwa siku 7, haoni jua, kumuingiza katika rumu pengine amesimama tu hawezi kukaa, rumu nyembamba tu, ama amekaa peke yake hawezi kuzunguka huku wala huku wala kulala kwa siku 7, kwa siku 10. Ni nini ile? Ile wanachotaka ni kasru iradatihi, ni kuvunja maamuzi yake ya kikaidi, ili afike wakati a compromise, atanazal, ashindwe kuvumilia, kwa sababu mwanadamu kila mambo yakiwa marefu anachoshwa. Na leo Waislamu wengi tuko hivyo. Tasikia mtu akwambia, bwana, mimi nimechoka kuangalia habari za Gaza. Vitu vanivunja moyo bwana. Nimeona sasa kila ukifungua habari, sijui leo kumeuliwa watu 50, sijui leo watoto wadogo wamefanya nini, wameuliwa, sijui nini. Ile picha inaotaka kukaririka uione mbele ya mato, lengo lake kubwa moja ni kasru iradatil muslimin, ule ukaidi wa mapambano yenu ambao mwaweza kuendelea kwa miaka 10, kwa miaka 20, lazima tuuvunje ule mpaka tuwafikishe mahali mufanye nini? Mutanazai, muchoke, seme bwana, afadhali bwana wapatiwe bwana, na waichukue hiyo Gaza. Watu 60,000 mpaka sasa wamefariki, wameuliwa. Irada ya mwanadamu, ule ukaidi wake, maamuzi yake huenda ukifanya nini? Ukiteremka. Sasa Said Khamenei asema katika kazi moja ya vita laini ni kasrul irada, na ndio mtawaona leo vyombo vya habari, media na vibaraka wao, kila ukiwasikia wakianalyze mambo wanakuingiza wewe fikra za kwamba haya mambo tutayalipia thamani kubwa, haya mambo hayawezekani, tumepata hasara. Kwa nini? Mbona Masri imeingia kwenye mkataba na nani? Mbona Jordan imeingia kwenye mkataba? Sisi na sisi sote tuandike mkataba. Sasa polepole polepole, hii ni fikra inajengeka na kunapatikana waungaji mkono mpaka wanafika wanakuwa ndio asilimia kubwa ya Waislamu. Washatengeneza mazingira ya kuwafanya nyinyi muwe mutakuwa mwasarenda. Ni nini malengo ya vita baridi, vita laini? Hapa kidogo kama jana nitawaambia, nitatumia istilahi za kielimu za Kiarabu, lakini katikati nitajaribu kupiga mifano mpaka fikra iweze kueleweka, ambapo pia tuna malengo kama 7. Tutategemea na wakati utaturuhusu kiasi gani kuyamaliza malengo haya. Kwanza wasema katika malengo ya alharbu naima ni taghyirul ideolojiyati alhakima. Taghyirul ideolojiyati alhakima. Kila jamii, kila taifa ina kitu kinaitwa ideolojia, ndiyo inauhukumu mwenendo wa maisha yetu na mifumo ya maisha yetu, kuanzia kwenye siasa, uchumi, jamii, familia, mpaka maisha ya watu kawaida wa kibinafsi. Kwa ufupi, namaanisha nini nikisema ideolojia? Namaanisha mtungo wa kifikra ambao umejengeka katika fikra za mwanadamu unaofasirika katika misimamo yake ya kisiasa na ya kijamii na ya kiuchumi.
Mathalan leo itukue serikali au taifa kama la Tanzania au taifa kama la Kenya, kuna mfumo wa kiideolojia, naweza kusema ni mfumo wa kidemokrasia mathalan, ndio unaupekesha siasa zetu, ama ni mfumo wa kiujamaa wa kiishtiraki ndio unaupekesha, ama ni mfumo wa Kiislamu. Sio kwenye siasa peke yake, wateremka waja paka katika miamala yetu ya kibiashara. Kuna mfumo wa kupekesha. Usitizame vitu vidogo vidogo. Kwa nini huuzi pombe katika duka lako? Ile ni madhhar, ni madhihirisho ya mfumo unaoamini unaopekesha maisha yako, kwa sababu wewe ideolojia yako ambayo inategemea Qur'ani na nini na Sunna inakukataza wewe muamala na nini na khamri, muamala na khinzir ajallakumullah, muamala na mbwa. Kwa nini wewe unapotaka kutekeleza matamanio yao, kila mwanamume na kila mwanamke, awe dini yoyote awe nchi yoyote, kuna mahusiano yanajengwa kati ya mwanamume na mwanamke kutekeleza matamanio yao. Lakini wewe katika ideolojia yako una mfumo wa kumtafuta mwanamke na mwanamke ana mfumo wa kumtafuta mwanamume, na kuna mambo fulani yanafanyika mpaka nyinyi mkutane, muwe mwaitwa ni mume na nani na mke, na mutengeneze familia, na familia yenu yapekeshwa kwa viegezo hivi ambavyo vinazaliwa na ideolojia unayoiamini. Sasa haya mambo unaweza kuyaleta katika biashara, katika maisha ya kindoa, katika kuishi na jirani yako, katika kufanya kazi kwako, muamala baina ya mwajiri na mwajiriwa, yanaingia katika kila pembe ya maisha yetu. Sasa hii ndio tunaita sisi nini? Ideolojia. Sasa kazi ya kwanza inaofanywa na vita laini, nimesema wanalenga nini hapa? Hawalengi mwili, bomu linakupiga mwili. Vita laini silaha zake zinalenga fikra. Fikra ya kila mwanadamu inapekeshwa na ideology fulani. Wao wamekuja kugundua jamii za Kiislamu ni jamii zimejengwa kufua, hata kama watawala wao wasema wafuata demokrasia, sijui wafuata nini, lakini maisha ya chini huku ni watu wapekeshwa na ideolojia fulani. Hawa hatuwezi kuwatawala ikiwa bado maisha yao yahukumiwa na ideolojia hii. Sasa ni lazima tuwape fikra mbadala, tusumue huu mti uliomezwa katika akili zao kutoka wakizaliwa, wamekuwa mpaka leo. Taifa na nyuma lina historia ndefu. Hii lazima tuitoe polepole. Tutaitoa vipi? Vyombo tutakuja kwenye vyombo, lakini hapa vyombo muhimu vinavyotumika ni media na education. Media na education. Na ili tufahamu zaidi, mulimuona Trump wakati vita vimekuwa moto sasa, ambao hata Said Khamenei asema hii ni fikra wako nayo marais wote wa Amerika, lakini walikuwa hawaisemi wazi. Trump ni mtu wa kurarua, yeye anatupa kile kilivyo. Alitaja neno kwamba lazima Irani ifanye istislam, antastaslim, neno wazi. Sayyid al-Qaid akaijibu kwamba hili ni taifa lenye mizizi ya kihistoria ambalo halijui katika maisha yake kitu kinachoitwa nini? Istislam. Hiyo ndio ideology. Na kama ulikuwa ukitembea mitandaoni kwa wale supporters, utaziona zile slogans zilikuwa zikitoka, haihata minna dhilla, sio wallahi la u'tikum biyadi i'taa ad-dalil Wala aqiru lakum iqrar alabid. Sasa hivi vitu ambavyo tunakuwa nazo, tunakuwa kwenye majlis, inahudhuria katika fikira yako. Mtume alipoitwa asarenda, walipomwendea ami yake, sio sema na mtoto na ibnu ammika, kwa nini ameleta matatizo hapa Maka? Ana shida gani? Anataka mwanamke mzuri, tutamtafutia wanawake wazuri wale, Malikatul Jamal tumpatie. Ataka pesa, tutagawanya pesa za matajiri zote, kila mtu ampatie percentage fulani, yeye ndiye aghnana, anatushinda sote. Lugha ni zile zile. Ataka utawala, tutamjalia yeye ndiye anaheshimika. Lakini hii ni ideolojia. Haya maneno walionena wana ideolojia, kwa sababu wao katika fikra zao haya maisha ya dunia, kitu chochote unachokifanya ni interest, ni maslaha, unataka mali, unataka jaha, unataka mwanamke, kwa sababu wao wapekeshwa na ideolojia madia, materialism. Hawajui huu upande wa pili kuna ideolojia tofauti. Isikilize alivyowajibu neno, ya amma wallahi law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amr ma taraktuhu hatta yudhhirahu Allahu au ahlika duna.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Na hapa nataka kuwatahadharisha vijana, na sitaki kumnyima mtu uhuru wa kufikiri. Kuna fikra wewe waziona ni ndogo sana katika maisha yako, na kwa sababu waziona ni ndogo, wajipa ruhusa kuzijadili na kuzikanusha. Lakini zile fikra unaoziona ni ndogo ndio zimejenga manaa, immunity ya ideolojia yako. Tahadharini sana. Yule Orientalist alisema, sitaki kuzungumza madhahabi, lakini natoa kama mfano, alisema hamuwezi kupambana na Mashia kwa sababu wana nguvu mbili. Kuna nguvu ya kihistoria inawasukuma, kuna na nguvu ya future inawavuta. Mtawastopisha vipi watu hawa? Akaulizwa nini? Akasema Karbala inawasukuma na Imamu Zamani anafanya nini? Anawavuta. Lakini leo mara mwajikuta nyinyi mwaja kujadiliana yupo hayupo, ni kweli mambo haya, hamjui nyinyi mwafanya kazi ambayo ndio inaotakikana ifanywe na vita laini, kwa sababu mwapokonywa element ambazo zinatengeneza immunity ya umma wenu na zinawapa nyinyi ideology ya kusimama kesho kumwambia mtu haihata minnatillah. Na baadhi ya wenzetu wamepokonywa vitu kama hivi kwa jina la freedom. Mathalan kwetu East Africa, ukiwazungumza na wazee nyuma kabla ya miaka 60 70, watakwambia kaifa kana nnasu yahtarimuna ulamaahum, vipi watu walikuwa wakiheshimu viongozi wao wa dini. Mara tukaletewa fikra ya kujikomboa katika utawala wa viongozi wa dini. Hatutaki kutawaliwa sisi. Kwa nini tutukuze watu hivi? Kwani wao ni nani? Ha? Mimi huwa nawaambia kila siku. Kisha mwarudi leo mwaweka semina, tutaleta vipi umoja? Ni nani mwenye kuwakusanya watu na wenye kukusanya watu mshawaua? Ni nani? Kisha mwakaa leo kwenye masemina mnazungumza leadership. Mutaipataje leadership na ile structure ya kijamii yenu ya leadership mumeiua? Mwataka ku import. Twende debeni tukapige kura. Hiyo si structure yenu. Sheikh Abdullahi Allah yarhamuhu alikuwa akinena mara nyingi, kiongozi hataguliwi, kiongozi huchipuka. Hakuna kiongozi wa kutaguliwa, hakuna kura ya kutagua kiongozi.
Na mkienda kwenye mifumo ile ndio mtaletewa wandazimu kama kina Trump, kwa sababu wengi wape wa aktharuhum la ya'lamun wa aktharuhum la yaqilun wa aktharuhum la yafqahun wa qalilun min ibadiya ashakur. Sasa utatakaje wewe kwenye aktharia ikuletee quality na aktharia yenyewe ina matatizo? Structure yenu ya leadership ni lazima iwe itazaliwa na ideology yenu, ambao ideology ile imekuja kutengeneza utamaduni wenu, si utamaduni wao. Wao utamaduni wao wataka kiongozi hata awe huvaa Pampers kama aliyokuwa kabla ya huyu, lakini maadamu maji hutoka, sio maadamu ndege inaruka. Sisi utamaduni wetu tunajali maadili kabla ya kujali maendeleo. Wa innaka la'ala khuluqin adhim fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasifiwa tabia zake. Alikuwa mlaini, alikuwa na rahma. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Tizame aya kutoka mwanzo mpaka mwisho inazungumza nini? Akhlaq, utu kabla ya kitu. Sisi tunasema kwetu mtu ni utu, si kitu. Sijui mwanielewa nikisema mfano huu. Mtu ni nini? Ni utu wake, si kitu chake. Sio ana ngapi, ana tabia gani? Sasa kila lengo hapa linataka muhadhara kuli break, lakini nafikiri mmenielewa. Kwa hivyo lengo la kwanza la nini la vita laini ni kubadilisha ideology inaohukumu jamii za wale walengwa, kisha kuwapa ideolojia mbadala. Itakuja mbele, ambao ideolojia mbadala inazalisha tabia tofauti na tabia zetu. Ndio leo kila nchi zetu, sitaki kuzungumza nchi fulani, tume za corruption zimeenea na hakupungui, kila ukiamka asubuhi huongezeka, bali sio huongezeka. Kuna ule mfano jamaa kaibiwa shilingi 5, kaitisha mitingi mtaani, kukaundwa kamati ya kwenda kuitafuta shilingi 5, bajeti yake ni shilingi 500. Sijui mnanielewa jamani? Yeye kaibiwa shilingi ngapi? Shilingi 5. Kaitisha mitingi, kwanza kupika chakula cha kuitisha mitingi, hizo ni pesa. Kukodisha holi, kisha kukaajiriwa na watu, kukapangwa na mikakati, wakatoka watu 100 huitafuta shilingi 5 na kila mmoja mshahara wake shilingi 100. Hamuoni vichekesho hivi? Lakini mushabadilishwa ideolojia, mwayaona ndio maendeleo ya. Leo nimetumiwa article na rafiki yangu kutoka Japani. Si Waislamu hawa, lakini ni katika nchi inasifika sana kimaadili na kujiheshimu zile value zao. Wasema kuna system kule ya kuvuka, sijui ni bridge ama ni nini, ya kulipa. Hakuna mtu pale, unapita sijui unaweka kadi tu inakata pesa, unapita kama kulipa kodi. Ile system imekwama. Nafikiri mambo yametokea jana kama sikukosea. Imekwama. Imebidi serikali ifungue mlango watu wapite, kwa sababu maisha yamefanya nini? Yamekuwa na shida mpaka watakapokurakibishika. Serikali imekuja kuona ajabu, mamia ya watu usiku wameingia online kulipa hata hawajafuatwa. Baada ya system kurudi kufanya kazi, watu wameingia online, kila mmoja asema mimi nilipita, nataka nilipe, na wala hajatumiwa email wala hajaulizwa lipa wala nini. Hizi ndio values ambazo kwamba zimekosekana leo katika jamii yetu, kwa Kwa sababu ya ideology. Lakini utizama wakati tunapoambiwa siku kutakapokusimama uadilifu katika ardhi, atatembea mbwa mwitu na mbuzi pamoja. Ile ni mifano, usende kutafuta mbwa mwitu. Ile ni mifano, usistiki kwenye mfano. Leo ilifika wakati watu wanatembea na zaka na khums, kila mtu anapewa, sema mimi niko sawa, sihitaji, hazina mtu wa kupewa. Ideology. Lengo la pili, taghyirul hawiyati diniya, kubadilisha utambulisho wako wa kidini. Kama utaniuliza baina ya ideology na baina ya utambulisho ni nini? Vitu vina tofauti gani? Ideology zaidi nimekuambia tunazungumza mifumo ya kifikra. Athari za mifumo ile inaonekana kwenye matendo yako. Lakini tunapozungumza identity, mara nyingi tunazungumza yanayodhihiri katika maisha yako na katika lifestyle yako. Na haya mifano mingi nimezungumza jana. Sote twamjua Gandhi ambaye ndiye mkombozi wa nini? Wa India. Na pengine mtu atakuambia mbona watupa mifano ya Gandhi na si Muislamu? La, sisi Waislamu tumeambiwa utlubul ilma walau. Mtume alipotuambia tuende Sini siku ile, Sini ilikuwa Waislamu? Hakuwa Waislamu. Alhikmatu dhalatul mu'min. Gandhi alikuwa ni lawyer na amesoma Ulaya, sio? Lakini alipotaka kuukomboa umma wake aliona full suit haiakilishi identity yake. Ni mtaona mambo madogo yale aliyofanya. Alivua nguo zile alizovishwa kule, akavaa nguo inayowakilisha utambulisho wake. Nafikiri mwayatizama mambo yale. Na akataka kuwafahamisha watu wa India kwamba sisi ni tofauti na nani? Na wale. Na kuna baadhi ya sunna nyinyi mwaziona ni vitu vya kawaida. Sisi tumo kwenye ile ni wajibu tutafanya, sunna si lazima. Kweli sunna si lazima kwa upande wa thawabu na nini na madhambi, lakini sunna ziko na athari katika maisha yetu ya duniani. Mathalan, unapoambiwa ukija kuswali Ijumaa, imamu anayekuja kuswalisha avae nini? Kwani swala ina alaka gani ukivaa suruali na shati ama ukivaa kanzu na kofia ama ukivaa joho? Si swala itasihi tu. Swala muhimu ni satrul aura, ni kustiri tupu. Lakini kwa nini mtaona kuna sehemu fulani inasisitizwa aina ya vazi? Kwa nini? Ukijiuliza, kwa sababu muoneshe utambulisho wenu. Adhani ni sunna, si wajibu, sivyo tunavyoelewa? Kuadhini kwa swala ni sunna, swala yenyewe ndio ni wajibu, lakini adhana kwa upande wa utambulisho ina kazi zaidi kuliko swala. Sababu swala nyinyi mwaswali ndani ya nini? Ndani ya msikiti. Lakini leo wewe unapoingia Dar es Salaam ama unapoingia Tanga ama Mombasa ama Lamu, umelala kama mgeni, washtuka wasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ile inamaanisha nini? Inamaanisha wewe uko kwenye miji ya Waislamu, ni utambulisho wako. Kadhalika architect yako, mpaka namna ya kujenga majumba, mpaka namna ya kujenga misikiti, mpaka namna ya kuweka minara, zote zile ni zitu hazina alaka na wajibati wala na muharramati wala na nini, lakini zina dauri kubwa katika kuonesha utambulisho wa umma. Mimi napiga mifano midogo ili mufahamu haya mambo. Inakuja katika kila kitu chenu. Mathalan, mimi kitu cha nisikitisha sana, Ni wakati nimeingia airport, sitaki kusema ni kote, katika miji ya Kiislamu unaingia chooni hakuna mfereji wa kunao, umewekewa tishu. Kwao wafanye mambo haya, kule ni kwao, ndio identity yao. Lakini why tunaingia kwenye miji yetu ambao utamaduni wetu, sheria zetu hatufuti kwa karatasi sisi? Leo wewe umekuwa ukiwa sehemu wataka kwenda chooni mpaka ufikirie kwanza umebeba tupa ama hukubeba. Ile ni moja katika kufuta utambulisho wenu ambao pengine ni kughafilika. Na haya ni maombi kwa nchi zetu na kwa maeneo yetu ya Kiislamu na kwa viongozi wetu ambao wana ghera na Uislamu. Ni mambo pengine hakuna mtu amekwenda kulalamika. Wewe waingia chooni ukishtuka bana, hujui utajisafisha vipi, umetoka na najisi yako, huwezi kuswali. Ni identity. Sasa watu ukishakuwapokonya utambulisho, umewapokonya ideology kwanza ambayo inaongoza maisha yako, umewapokonya utambulisho wao, hawa ni watu wanakuwa hawana misimamo. Mtu yoyote ambaye uko tayari kucompromise na utambulisho wake, huyo ni mtu aweza kucompromise na kitu kingine chochote. Na ndio watu, mtu atasikia Sheikh, nataka kuuliza, kuweka rasta inafaa? Twapata sana maswali haya sisi. Sheikh, mimi nataka kukuuliza, kuchora tattoo inafaa? Sheikh, mimi nataka kukuuliza, sijui kukata nyele mkato fulani inafaa? Sijui kuvaa suruali na viraka viraka inafaa? Jamanini, dini haiendeshwi peke yake na halali na haramu. Sitaki, mimi siko kwenye mauke ya kuweza kusema hiki ni halali ama ni haramu. Sijafika kwenye hayo ni mambo makubwa sana. Ni kusikiliza, kila mtu asikilize marja asemaje, sio? Lakini hata kama maraji wamewaambia mathalan kuchora tattoo inafaa, طبعا wamepambanua, kuna ile sijui inaofanya nini, kuna tafasili, sitaki ninukuliwe makosa. Lakini jiulize suala hili, inaonesha utambulisho wako? Ha? Hebu simama kwenye kioo. Wajua mambo mengine hayataki ushindani. Ha? Kuna jamaa mmoja mzee wetu aliamua kuingia kwenye siasa. Aliendewa na jamaa anapigania ubunge, akataka amsupport na awe katika makampena wake. Akamwambia nipa muda mpaka kesho nitakujibu. Asema niliingia nyumbani niko peke yangu, nikaenda nikasimama kwenye kioo, nikajitizama, kisha nikajiuliza mimi mwenyewe maswala, uko tayari kutukana baba yako? Akasema naam, niko tayari. Uko tayari kutukana mama yako? Niko tayari. Uko tayari kutukana kabila yako? Niko tayari. Uko tayari kusingiziwa mambo ambayo huko nayo na uwe mvumilivu? Niko tayari. Mpaka akajikinaisha akasema sasa nimetoka, ni mwanasiasa. Sasa saa nyingine nenda kasimame kwenye kioo wewe peke yako, usitafute shekhe. Shekhe yuko ndani ya nafsi yako, ni umsikilize tu dhamiri yako. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, sio? Kila mwanadamu anajiona vizuri ye mwenyewe, hata kama atajaribu kutengeneza vipengele vya kujidefend akiwa mbele ya watu. Ukimwambia tu mbele ya watu, wewe mbona unafanya hivi? Wacha bwana, kwani na nyinyi mashehe mwafanya nini? Hizo ndo hizo walau alqa maadhira. Lakini sasa ondosha watu wote, kaa wewe na kioo, wewe na Mungu wako, wewe na pepo na moto, kama hur ukhayiru nafsi baina aljannati wan nar, alhurru bin Ziyad, sio? Siku ile huru hakutaka kujua Umar bin Saadi afanya nini, Yazidi afanya nini, mashekhe umefanya nini. Yeye alikaa na nafsi yake na kioo cha nafsi yake, akaiuliza nafsi yake, unataka kwenda peponi ama unataka kwenda motoni? Achana na watu wengine. Ujiangalie, mfano we uko na rasta ama we umejichora matatu, poleni, sitaki niambiwe pengine na naingilia watu. Kisha ujiulize, hii ndio utambulisho wangu?
Mimi kama mathalan Mwafrika, Muislamu, nina utamaduni wangu, nina value zangu. Ujiulize maswali kama haya, utapata majibu. Ukijiona wewe murtah, uko sawa, endelea, lakini iwe dhamiri yako ni murtah. Sawa mpaka hapo. Swala la pili ni hili, wanatubadilisha utambulisho. Na jana nilipiga mifano mingi, vyakula, lifestyle, zote vinaingia katika utambulisho. Tatu, wajua katika maisha wana philosophy wasema hakuna vacuum. Waarabu wasema hakuna khala, hakuna uwazi katika maisha. Ukitojaza utajaziwa. Sasa watu ushawapokonya ideology, ushawapokonya utambulisho, na hizi ndio zombo zinaopekesha maisha yao. Panakuwa na uwazi. Pakiwa na uwazi ndio kunakuja ajenda ya tatu, wanaita sauqul afkari al-amma nahwa ma yuriduhu al-adu, kuzitangaza. Sauku ni ile unahitaji katika masala ya management, taswiq, nilitoka jina lake, ile kutangaza bidhaa, yani marketing. Asante, ndio maana ya taswiq. Sasa wanaanza kufanya marketing ya fikra ambazo zitawekwa mbadala wa ideology uliopokonywa na identity uliopokonywa, lakini wanakupa fikra ambazo zitatumikia wanachokitaka, sio unachokitaka. Na hii inakuja kidogo kidogo, wanaanza kukuletea sasa nadharia za ubinafsi, interest, uhuru. Ndio zile utasikia watu wasema my life, si my nini, nguo zangu ni maisha yangu, sio? Kuna huu usemi wasema Kiingereza, vazi langu ni maisha yangu, usiniingilie bwana. Ninavyokula ni maisha yangu, ninachotaka ni maisha yangu. Na wajiona ndio kuendelea wewe, lakini utakubalije kuondoshwa kwenye rumu wewe unaodai kwamba ulikuwa umefungiwa, utolewe uingize kwenye rumu nyingine ufungiwe, kisha useme wewe uko kwenye uhuru? Wewe umekimbia ideology ambayo umekinaishwa kwamba ilikuwa ya kunyanyasa, umeingia kwenye ideology nyingine ya kutumia wewe, imekufanya wewe bidhaa, imekufanya wewe soko. Juzi sijui ni katika kutengeneza mambo ya, wajua mitandao ya kijamii haiaminiki siku hizi, waweza kuona post kumbe ni imeundwa tu. Kuna ile heti anayovaa Trump ile nyekundu, apenda sana kuivaa ile. Sasa kuna wakati aliivua, sasa sijui ni kweli ile jamaa akaipiga picha akaivuta ndani imeandikwa made in China. Ikatoka kile, kuna kama kitambara kinakuwa kwa ndani, sio cheupe. Hata fulana wewe ukivaa kanzu hapa ndani inakuweko ile. Inataja vipimo, sijui ni medium, ni large, ni x large, ni nini. Inataja mara nyingine quality ya kitambara, sio ni cotton ama ni silky ama ni nini, na kuna kuwa na made in. Sasa mimi nastaajabu kwamba mtu anataka kujikomboa na Uislamu, hataki kunyanyaswa, lakini yeye anatembezwa na made in China, made in German, made in, angalau angeniambia made in Tanzania, tungekuwa tumejikomboa kisasa. Sawa mpaka hapo jamani nini? Kwa sababu kuna vacuum, wanakuja kueneza mambo kama haya. Nne, katika fikra wanazokuja kuzitia, lengo la nne ni kuvunja mshikamano wa kijamii. Wanasema idhaafu atadhamuni walinsijami alijtimai. Nyinyi mnaposema vijana siku hizi na sisi umri wetu, Kidogo tukikuta mambo mabaya utasikia watu kwamba bwana, wazee wetu bwana walikuwa watu wakipendana. Sio tunasema? Ikija kidogo sema wazee wetu bwana, majirani ilikuwa watoto wa nyumba ile wanaingia nyumba hii wanakula, watoto wa nyumba hii wanaingia nyumba ile wanakula. Sisi wazee wetu, mtu akikosana na mkewe, wazee wanaitana pale mtaani, mambo yanamalizwa. Hatukuhitajia kadhi sisi hata siku moja. Nyinyi mwafikiri yale mambo yalikuwa tu? Kuna mifumo iliwafikisha wazee wetu pale. Ilipoondoka mifumo ile ikaja mifumo mbadala ikatufikisha sisi hapa. Leo ukitizama kila mahali tunateta. Watu wazungumza madhahabi tu, lakini si madhahabi. Mpaka ndani ya madhahabi mamoja kuna magurupu 10 watu wanateta. Hii ikidulisha kitu inadulisha tatizo, si madhahabi. Kuna mahala pana tatizo ndani ya nyumba, watu family pamba na moto, kufa kutozikana, sisi tunasema hivyo. Kwa nini? Kwani wale wazee kule nyuma walikuwa ni wasafi sana, walikuwa hawakoseani, walikuwa hawaudhiani, walikuwa wakikoseana, walikuwa wakikudhi, lakini walikuwa wana mipaka ya kuendesha nini ikhtilafu zao, hawahusishi watoto. Leo unamkuta mtu mzima ana miaka 70 anakosana na pengine ndugu yake, anamuhusisha paka mtoto wa miaka 10 ndani ya nyumba. Mtoto ahusika na nini? Watu wamekaa kwenye majumba miaka 50 hawajaonapo ugomvi baina ya baba na mama, hawajaonapo. Si kwamba kulikuwa hakuna ugomvi, ulikuweko na kama sisi tulivyo nao, lakini walikijua ugomvi ule wataumeneji vipi na ni nani hahusiki kujua haya yanayoendelea. Wata kutoka nyumbani, ndani ya nyumba hakuna mtu anayejua kama wao wamekosana. Leo mambo kidogo, habari ziko mtaani, umbea tu. Kiuliza nini? Kila unayempata unamshtakia wewe, mume wangu hivi, mume wangu hivi. Na wewe bwana, kila unayempata wamjua, humjui, akupenda, hakupendi, mke wangu ako hivi, ana aibu hii, hajui kupika. Haya ni maneno ya kwenda kuyazungumza barabarani? Kwani wewe ulioa mke mpishi? Ha? Kama wataka mke mpishi ungekwenda college za kufunza upishi. Nafikiri tumeelewana vizuri sana. Kisha hata yakiwepo yazungumze ndani ya nyumba, yarakibishe ndani ya nyumba. Zile values zilizokuwa zikihukumu maisha yetu zote zimemalizwa. Leo mtoto mdogo, ilikuwa zamani katika mji kila mtu mzima anayefanana na babake ni babake. Kila kitu ambacho hawezi kukifanya kwa mzazi wake hawezi kukifanya kwa kila mwenye umri wa mzazi wake. Watoto saa nyingine udogo, kuvuta sigara, wanakimbia, pengine wanakwenda nje ya mji kuvuta sigara, na akitokea mzee tu yuaja, jamaa watafanya nini? Wanaficha sigara, hawajua hawajui. Siku hizo za kupita mahali watu wanavuta bangi, shekhe, watoto. Na wewe ni ustadhi ama ni shekhe, na ukipita ukapiga salamu ukaambiwa wa alaikum salam, karibu ustadhi, wateka nyinyi, ama sivyo ilivyo? Badala angalau wa kustahi unabaiona nini? Na kama mtu alikuwa ameificha anakufanya namna hii au karibu ustadhi bwana, yaani kama na wewe unataka kuvuta ndo tukae tuvute. Haya mambo nyinyi mwayaona ni madogo, na sitaki tuzungumze mambo haya kimzaha, lakini haya ndio maadili ambayo yamumunyua jamii zetu. Kwa sababu gani? Freedom. Tumetewa fikra sijui haki za mtoto, kama ambao kwamba Uislamu haulikuwa hauna haki za mtoto. Mtoto leo aweza kufika wakati anampeleka baba yake polisi.
Anampeleka mama yake polisi. Hoja si criminal, amemlazimisha kwenda chuoni na yeye hataki kusoma dini, na wewe huna haki ya kumlazimisha mtoto kufanya mambo yake. Leo tumekuja na twaletewa nyongeza kila siku masala ya LGBTQ, na mpaka mtoto sasa anaweza kufanya uamuzi anaotaka na huna haki ya kumuingilia na nini. Hizi ndio values zinaanza kuingizwa polepole, zinamumunyua jamii. Kwa hivyo hii ni katika ajenda moja, na baada ya hapo sasa wanakuja kama nilivyowaambia jana, wazisoma jamii, wanajua hapa kuna makabila, hapa kuna madhahabi, hapa sijui kuna mirengo ya kisiasa, wanacheza na hiyo mishipa sasa. Madhahabi ya kwanza leo, na kuna nchi kadhaa watu wameishi kabla ya kutokea mipasuko hii ya madhahabi wakiwa madhahabi mbalimbali, hususan sisi East Africa. Kuna kitu nataka kukizungumza, naomba kifahamike vizuri, maanake kidogo kifahamika makosa kinaweza watu wakakitwist. Sisi tunajua huku kabla ya ukoloni na kabla ya uhuru tulikuwa katika utawala wa nani? Wa sultan, sawa, ambao walikuwa center ni wapi? Zanzibar. Na hii mimi nawapa challenge vijana mlioko katika jamia, mufanye research kitu kama hiki, na ni katika history muhimu. Sijaona kama sitaki niseme sijaona, hakuna, sijawahi kuona kuna wataalamu wamelishughulikia jambo hili. Na Sultanatu Oman ambayo leo ndio kwa Oman, ndo ile ile ilikuwa Zanzibar, madhehebu yao walikuwa ni nani? Maibadhi. Wametawali kutoka Zanzibar mpaka wamepita mpaka wamefika Lamu. Maalbusaidi wamekuja kutawali mpaka Lamu. Katika sifa mzuri mmoja ya maibadhi wakati ule, sijui sasa kama kuna mabadiliko, walikuwa na kitu kinaitwa tolerance. Sehemu walizotawali hakukujulikana mivutano ya kimadhahabi. Na waulizeni walioishi Zanzibar kabla ya nini ya hapo. Zanzibar watu walikiishi vipi? Mashia, maibadhi, masuni, sijui ni, waulizeni. Na mkitaka kuhakikisha zaidi, waulizeni leo watu wanaoishi Oman ama walokwenda Oman, Oman ikoje? Hiki ni kitu lazima tukitambue na tukivulie kofia. Leo amani iliyoko Oman, heshima ya madhahabi, kila madhahabi iliyoko Oman, na kila anayejaribu kunyanyua ulimi wake kutaka kuleta mipasuko, anavyofanywa nini? Anavyozimwa. Hakuna habari hizo. Kiasi wewe waweza kuingia msikiti wowote kuswali. Mimi sijaenda Oman, nasikia watu, na hakuna mtu atakuuliza umefunga mikono, umefungua mikono, sijui umeweka nini. Hakuna vitu kama hivyo. Hii ilikwenda mpaka kwetu sisi. Kwetu Lamu walikuweko makoja Ithnashari kabla, kisha baadaye mabadiliko ya kiuchumi wakagura wengi. Sisi umri wetu hatukuwaona. Mtu kama Dr. Khatibu pale pia mwaweza kumuuliza, na kabla yake wameyaona mambo haya, na walikiishi vipi na ulamai wa kisufi waliokuweko Lamu. Na kuna mifano mingi, sitaki kutaja majina ya watu. Kuna mahala ghafla katika huu mwambao wetu wa pwani ambao ndio center ya Uislamu East Africa kulilipuka, hakukuwa na tabia hizi za kurushiana na kutusiana. Ni nani aliyoita mambo haya? Mambo atakayofanyiwe research. Na ni mkono wa kutoka nje, si mkono wa ndani, kwa sababu kama ungekuweko ni mkono wa ndani yangeanza kutoka huko nyuma. Kwa nini yameanza huku kwenye 80s kuja mbele? Ndio utakuta hii migongano iliyoko Ni kuna players nyuma wafanya nini? Wayachezesha migongano kama hii. Mwisho nimalize, nimebakisha dakika 3, nafikiri nitakuwa nimepata malengo 6. Katika malengo yao makubwa ni kubadilisha vipimo vya kijamii, wanaita taghyiru qiyamil mujtama wa namadhijul mawjuda, kubadilisha vipimo vya kutathmini mambo vya kijamii na samples ziliyoko, ama sema role models. Leo wewe kumtathmini mtu mathalan, sasa hivi nafikiri sijui ni mwezi gani twaenda kwenye kura Tanzania, sio? Mungu ailinde dola na afanye uchaguzi wa amani inshallah. Tuache wale wanasiasa walioko juu, sisi raia tunaokwenda kutagua, ni vipimo gani tunatagua huyu ndio awe mbunge ama huyu ndio awe diwani ama huyu awe nani? Ni vipimo gani tunazotumia? Na si kwenu tu, mpaka kwetu pia. Vipimo vya materialism. Tasikia mtu amekwambia bwana, unataka kusimama, uko na pesa? Ha? Uko na pesa wewe za kuweza kusimama? Kwa sababu jamii imetengenezwa hivyo. Wajuana na wakubwa wewe. Mpaka ukija chini leo, mwanamume amekuja kuleta posa kwa mwanao binti, maswali yanaulizwa, ana kazi, ana nyumba, ana gari. Sitaki kusema kazi haina umuhimu jamani, sitaki kusema nyumba haina umuhimu, nisifahamike makosa, lakini ndio masuala ya kwanza haya ya kuuliza. Vipimo vyetu tunatuambiaje? Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, anapowaijieni nyinyi munairidhika naye dini yake na tabia zake. Ipo wapi dini? Iko wapi tabia? Yako wapi maadili? Vipimo. Na hii inakuja mpaka katika kuandika watu kazi, mpaka katika kutagua watu, mpaka katika kuwaweka watu mbele. Ni mambo yameweza kubadilishwa, na isitoshe imekuwa watoto wetu mifano yao wanaouziwa. Akitaka kunukuu usemi wa kielimu, akitaka kunukuu sijui nini, mpaka ataje watu ambao sio wake, kama nilivyowaambia jana, mpaka useme Arasto, useme sijui nani, sijui useme Shakespeare, sijui mimi siwajui, Lenin, Karl Marx, sijui amesema hivi. Wewe una Imam Ali, hikma za Imam Ali ukaanza kuzisoma kutoka leo mpaka kuzikwa huzimalizi. Hebu tuwaulize vijana zetu, kila mtu amehifadhi semi za hikma za Imam Ali ngapi? 10, 20, 30. Lakini ni kwa sababu gani? Pia una tatizo, hata ukakaa mbele ya wenzako ukataka kusema ili uonekane wewe ni msomi, ukisema Imam Ali alayhi salam amesema kadhaa, jamaa wanakuangalia tu hivi, huyu vipi huyo? Mpaka utaje majina yale wanaoyataka wao. Tumetengenezwa hivi. Kwa ufupi, ndugu zangu, haya yote tunaweza kuyaregesha katika lengo moja. Lengo la vita laini inalenga kubadili fikra zako, ambapo inapekea kubadili utambulisho wako, ambapo inapekea kubadili nyenendo zako na vipimo vako unavyovitumia katika maisha yako, na unabadilika kuwa ni mfuasi wao, ni soko yao, ni robot ambao wakati wowote wakitaka kuja kukupelekesha watakupelekesha. Haya ndiyo malengo kwa kadri alivyonipa taufiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuyabaini, na najua baadhi ya mambo ni magumu kidogo, lakini ni lazima tuzoee kuzisoma fikra na kujua nini kinachoendelea ulimwenguni. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atujalie ni katika watu wenye fahamu, ni katika wafuasi wa kweli wa lile tunaloliamini na fikra tunazoziamini, na twaweza kubadilika tukabadilisha maisha yetu katika ndia anayoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.